Hivi majuzi before they travel, uliona wakitrain kweli timu ya taifa?
Yeah. Timu ya taifa.
Wanadada Harambee Starlets?
Ah, bana.
Sikuona wakitrain, sikumbuki walifanya mazoezi. Kama walifanya mazoezi ilikuwa ni siku moja ama siku mbili, lakini sikumbuki kama wakifanya kwa kipindi cha muda mrefu mazoezi.
Labda ni footages tu hazijakuwa released na shirikisho wa mpira
Ni kweli, lakini kuna wachezaji unasikia wanaitwa, wengine hawaitwi. Kuna wachezaji wengine wanachujwa, hatupewi the reason why. Unasikia timu ya taifa imesafiri, hawajafanya mazoezi. Timu ya taifa imefanya nini na nini na nini, lakini hatuoni. So kuna vitu ambavyo vinafanyika kule nyuma ya curtains ambavyo hatujui. In terms of a team selection, hiyo inategemea na coach. National call-ups, hiyo inategemea na coach, but wachezaji pia kutoenda kwa camp kama wameitwa, wana demand their allowance. Hiyo ni kitu ambayo ni issue ambayo inafaa pia Federation iangazie haraka, because hiyo pia wanapatia coach hard time.
Hadi federation.
So la pili pia kulikuwa na go slow ya wachezaji.
Yeah. Go slow inaweza kuwa pia because ukiangalia squad ya Beldemba hii yenye amerelease recently for CECAFA, Like it's hiyo squad, like very new names, like it's not the usual, kina Jereko hawako, kina Gentrix hawako, so maybe kunaweza kuwa na speculations hapo hivyo, like the previous camp au maplayers walikuwa kuna ninio kidogo.
CECAFA. Kuna Vuta ni kuvute.
So bring new ones who will subscribe to the philosophy. Probably is what Beldine Odemba is going for. And tukiongelea mambo ya result, I think the caliber of opponents we have played,
To Morocco, Ivory Coast.
losing to them is not something to be ashamed of. Losing to Morocco, like hao ni ma powerhouses. Morocco, Tunisia, Ivory Coast, like is the equivalent of swim in the deep end. Ukienda shallow end, shallow end itakuwa rahisi.